Ndo tumerudi Masai, waambie.
Ndio. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: je, tunajali chanjo na kinga ya maradhi kwa watoto?
Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba.
Kuziba. Ndio.
Na Wizara ya Afya imekuwa ikisisitiza sana kwa wananchi kwamba ni lazima wapatie watoto wao chanjo kwa ajili ya kujikinga na maradhi mbalimbali. Lakini jamii imekuwepo na imani mbalimbali potofu kuhusu chanjo hizi, na huku wakati wenyewe bado wanafikiri na bado wanakuwepo na imani za namna hiyo, watoto wetu wanazidi kupoteza vifo kwa kutopata chanjo kama hizi ambazo zingeweza kuepuka kabisa maradhi kama haya ambao wanawapata watoto. Ndio maana leo nilikuwa nataka kuuliza swali kwanza, ni mnafahamu magonjwa gani ambayo yanawaathiri watoto ambao chini ya miaka 5?
Ndio.
Magonjwa ambayo yanasababisha vifo kwa watoto chini ya miaka 5 kuna kuharisha, kichomi kwa maana ya pneumonia na TB. Kuna watoto ambao kidogo wanapataga hiyo magonjwa ya TB.
Labda ningeuliza, una watoto? Watoto wako walipokuwa wadogo walikuwa wanapatwa magonjwa gani?
Mtoto wangu mimi ambaye nilikushamkosa ni hivyo vichomi vya pneumonia, alifariki.
Au alifariki? Wangapi hapa tuna watoto nyumbani?
Nyorosheni mkono.
Wote. Wewe ndio bachelor.
Ni bado.
Single. Okay. Wakati unamchanja mtoto wako chanjo ya kwanza ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Ilikuwa chanjo gani?
Chanjo ya kwanza walimchoma kwenye bega,
Ilikuwa ina chanjo ya kukinga magonjwa maradhi gani?
chanjo ya kuzuia maradhi ya pepo punda, surua na mengine kadhalika.
Okay, mama umenyoosha kabla tujaingia kwenye zamandani.
Ya kwanza ile wanachoma hapa, ile inazuia TB, wanaitaga wenyewe BCG, inazuia TB. Alafu kuna inayozuia donda koo, ile mtoto anakohoa mpaka anakosa pumzi kama wa huyu donda koo. Alafu kuna inayozuia polio, ndio yale matone sasa, anapata matone matatu. Kwa hiyo kuna chanjo ya kuzuia TB, donda koo na hiyo polio kuparalyze, na siku hizi wameleta nyingine inazuia kuharisha,
Inaitwa nini hiyo?
rota.
Aha, vizuri sana mama umesema, kwa sababu leo tutajikita zaidi kwenye hiyo chanjo ambayo inaitwa Rota. Tutaelezea ina maana gani na kila kitu, lakini sasa hivi kama kawaida yetu lazima tuingie ndani tupate mwanga zaidi kwenye mada yetu, ili hata watu ambao wanaangalia kwa kwenye TV wapate kuelimika zaidi na wajue kitu gani tunaongelea.
Wale.
Twendeni kwenye zamandani.
Rota ni aina ya virusi au kwa Kiingereza inaitwa rotaviruses, na ni aina ya virusi ambavyo vinasababishwa magonjwa ya kuharisha hasa kwa watoto. Hata watu wazima wanaweza wakapata, lakini watoto ndo wanapatwa kwa sana na ndio ambao wanakuwa na dalili nyingi zaidi ukilinganisha na watu wazima. Tunasema sana hasa hasa watoto chini ya miaka 2 ndo wanaathirika zaidi na ugonjwa ukilinganisha na wale ambao ni wakubwa kidogo. Kwa hiyo ina maana kwamba jinsi anavyozidi kuwa mkubwa ndivyo uwezekano wa kupata unavyopungua, na ndivyo ambavyo akipata anakuwa ana dalili kali kama anavyokuwa mdogo zaidi. Na hamna dawa maalum ya kutibu hivi virusi. Kwa hiyo kitu ambacho tunakiogopa sana kwa watoto wanaopata ugonjwa ni kupungukiwa maji mwilini. Kwa matokeo yake inabidi kumpa zile ORS za kuchanganya kwenye maji ambazo zina madini ya sodium ndani yake, vile vile zina sukari kidogo ndani yake na maji ndani yake, ili kuhakikisha kwamba yule mtoto asipate upungufu wa maji mwilini. Kwanza inabidi tuelewe kwamba hivi virusi vinaambukizwa kwa njia ya chakula, kwa Kiingereza tunasema ni fecal-oral. Kwamba kama mama anayemlisha mtoto labda amepata contamination sehemu ya rotavirus, alafu wakati wa kumlisha mtoto labda hajanawa mikono vizuri kwa maji yanayotiririka na sabuni, anaweza wakati wa kumlisha mtoto inaweza bahati mbaya akamwambukiza mtoto. Lakini vile vile mtoto anapokuwa anacheza, hata zile toys vitoto vitu wanavyocheza navyo, wakati mwingine vinaweza vikapata contamination iza kutoka kwa watoto wengine au kutoka kwa watu wazima. Kwamba kinga ziko katika hali aina mbili, kwamba ile kujikinga moja kwa moja wewe na kumkinga mtoto katika, tunasema katika at individual level, katika familia, mama, mtoto na watu wengine wanaozunguka mtoto. Lakini vile vile kuna ile kulinda kama jamii kwa ujumla kupitia kwenye chanjo. Kwa hiyo siku hizi kuna chanjo ambayo inapewa watoto wakiwa na umri wa wiki 6 baada ya kuzaliwa, alafu vile vile wanapewa mara nyingine tena wakiwa na wiki 10. Kwa hiyo ni chanjo ambayo inatolewa kwa matone. Kwa hiyo hii tunasema kwamba haimlindi mtoto 100% asipate ugonjwa wa kuharisha kwa rotavirus, lakini tunasema kwamba ina angalau hata akipata ule ugonjwa inakuwa hauna dalili kali sana kama yule ambaye hajachanjwa.
Baada ya kupata hiyo zamandani, maelezo ambayo ni muhimu sana katika maisha ya watoto wetu, sambamba na pia na magonjwa ambayo tuliyataja hapo awali, lakini pia kuna ugonjwa huu ambao unasababishwa na virusi ambao vinaitwa rotas, ambapo watoto wengi wanakuwa wanaanza kuharisha. Mnaufahamu?
Mimi sijaufahamu, ndio kwanza nimesikia hapo.
Mbona kimya?
Mimi ndio kwanza nimesikia
Sio
Mnaufahamu?
hapo, ufahamu.
ndio nausikia sasa.
Ndio kwanza unausikia.
Ndio kwanza mimi nasikia hapo.
Hebu mama yetu waelezee, maana hapo awali ulisema pia uliutaja huu.
Hivi virusi vya rotas, mwanzoni hii chanjo ilikuwa haipo. Sasa hivi ndo wameileta. Ni virusi ambavyo mtoto anavipata wakati anakula chakula au kwenye mikono michafu au kwenye uandaaji wa chakula, unakuwa vile virusi vinaingia kwenye chakula au kwenye maji ya kunywa. Mtoto akivipata vile anapata huo ugonjwa wa kuharisha. Kwa hiyo Wizara ya Afya ikaamua kuleta hiyo chanjo. Ni chanjo fulani hivi ambayo unakunywa, mtoto anapewa mdomoni kama matone lakini mengi kidogo. Anawekewa ile anakunywa. Mama ambao wameenda kliniki watakuwa wameiona ile. Ana mtoto amemiminia anakunywa ile, inamzuia mtoto asiharishe. Lakini sio kwamba ni 100%, anaweza akaharisha mtoto. Lakini kama mtoto wako alishawahi kupata hiyo chanjo, kuharisha kunakuwa sio kivile kama ambaye hajapata kabisa. Ambaye hajapata kabisa ataharisha sana, ambayo itamletea upungufu mkubwa wa maji.
Ni nesi mama?
Maana anazungumza
Maana una maelezo ambayo ni nesi.
Ya kina.
Mimi ni daktari.
Aha.
ndio maana
Umebarikiwa Mungu, asante sana kwa kuletea daktari kwa siku ya leo katika kipindi chetu cha Minibuzz ili watu wapate kuelewa zaidi.
Labda hiyo chanjo mwisho ni watoto wenye umri gani?
Hiyo ni mwisho miezi mtoto mpaka mtoto anafikisha ile miezi 3, mtoto ana miezi 4, mtoto anakuwa ameshapata. Anapata ile ndani ya mwezi, akishafikisha siku 42 mtoto anaweza kupelekwa chanjo, kupata chanjo, anapata hiyo ya kwanza. Alafu ndani ya mwezi wa pili anapata, ndani ya mwezi wa tatu anapata. Kwa hiyo mtoto akishafikisha miezi 4 anakuwa ameshapata hiyo rota yote, dozi nzima.
tunawezaje kudhibiti hivyo virusi vya hiyo rotas sijui?
Dhibiti ni kwamba kutokana na sisi tunavyokimbia kujishughulisha kupata angalau riziki, na mama unakuta pengine anatoka nyumbani anaacha yule dada wa kazi. Mara nyingi dada wa kazi hawako care sana na watoto. Utakuta anafanya shughuli zake, anamwacha mtoto, ameandaa chakula, mtoto ametoka huko mbio, anafika anakaa anakula. Dada yuko busy, hajui kama nini kinaendelea huko ndani. Unaweza kukuta mtoto pengine ametoka kule anachezea vyombo vichafu au makopo au nini. Kwa hiyo unakuta mara nyingi ni kumsisitiza dada wa kazi awe makini na mtoto.
Kutokana kwanza na hali yetu ya maisha sisi, mazingira ya mtaani tunayoishi, inakuwa ni ngumu sana kumdhibiti mtoto.
Haiwezi kuwa ngumu kutokana na nini? Usafi ndio unatakiwa. Kuanzia usafi wa choo, umeona? Alafu usafi wa maandalizi ya chakula, umeona? Kwa hiyo na usafi wa yaani maeneo, yaani kwa kifupi kwamba maeneo unayoishi lazima uyagharimu kwa usafi. Na usafi wewe mwenyewe ndio kuusababisha. Usababishaje? Unapoamka asubuhi, kuna hapa kuna watoto. Jamani, usafi, fanyeni usafi. Kwa hiyo pale unakuwa unamsha udhibiti kidogo.
Labda ningeanza na daktari, unatoa ushauri gani kwa jamii hususan kuhusu hii chanjo ya rotavirus?
Unaweza ukakaa pale wakati wa kutoa ile elimu ukamuuliza, "Hey mama, leo umekuja kwa ajili ya chanjo ya nini?" Hajui, ila anajua tu ni chanjo ya pili, hajui ni ya kitu gani. Unaona eh? Kwa hiyo ningeomba serikali wasaidie wale wanaotoa ile huduma, wawape muda na kuwawezesha kuwafundisha wale wamama wanaoleta watoto wao kwamba hii chanjo unayokuja kuchoma kuchanja ya kwanza ni inatibu ugonjwa ABC, hii ya pili inatibu ugonjwa huu hapa, una huyu nyingine hivi. Na pia wakina mama na washauri, ukienda kumpeleka mtoto wako kwenye chanjo, uliza kwamba hii chanjo mtoto wangu ni ya nini, anapewa ya kuzuia kitu gani. Usiende tu mtoto wako akapewa chanjo, zile ziko nyingi, nyingine huku huku, siku hizi wanachoma huku huku begani, afu na ile ya kunywa. Mtoto wako anapewa tu, afu usiku anaenda kupata homa, hujui ni chanjo ya kitu gani. Hata baba nyumbani akikuuliza amechanja inazuia nini, wewe mwenyewe hujui. Kwa hiyo akina mama muulize kwamba hii inatibu nini na madhara yake ni nini na inakuwaje na inakuwaje. Huo ndio ushauri wangu kwa
Okay.
Hilo swala pia limenigusa kwa sababu pia limenitia mashaka vile vile. Kwa sababu hata yule kwangu mimi alikuwa kuchomwa sindano ya paja. Ndio mwanzo huo kaja hiyo tatizo. Matokeo yake homa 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 mpaka nikamkosa.
Sasa una ushauri gani kwa jamii, mamlaka husika?
Ushauri ni kwamba wale madokta na hao manesi wanapokwenda hao wake zetu ambao wengine kama hivyo wanafika haulizi kwamba hii ni chanjo ya nini, wao wana kipaumbele cha kuwafahamisha jamaa, hii chanjo ya leo inazuia ugonjwa fulani na ni ya muda fulani, ili nao wawe pia wanauelewa huo. Kwa sababu mtu anajua kwamba kweli nakwenda kwenye chanjo, lakini haulizi kama tunazungumza, kama alivyoongea dada hapa kwamba unakwenda lakini hujui chanjo ya nini, like umeamua kwamba kwenye chanjo na tarehe yake imefika ya chanjo, Ile wajibu anampeleka, lakini sasa hajui ile chanjo ni ya nini. Kumbe kuna chanjo zingine inakuwa matatizo kama hivyo.
Ushauri wangu ni kwamba naomba wizara husika itoe elimu ya kutosha kwa jamii, hasa kwa wakina mama. Na wakina mama wana tabia moja ya kumkabidhi dada wa kazi mtoto, peleka huyu mtoto wapi? Kliniki. Yule dada wa kazi yuko pale, akishabeba mtoto wakati wanatoa ile elimu, yeye yuko busy na kisimu chake. Cha cha cha, ule muda wa kusikiliza ile anayeambiwa maelekezo hajui. Akirudi nyumbani mama naye ametoka kazini, vipi mtoto? Ah, ameshamfanyia, amemfanyia nini? Mimi sijui, mimi nimempa tu akamdondoshia tukaondoka. Sasa nategemea maelezo yatatosha kweli? Dada yule wa kazi hana elimu yote kuhusiana na mtoto. Lakini wewe mama uliopata elimu natakiwa umueleweshe na dada wa kazi aelewe, ajue nini anachokifanya na umuhimu wa mtoto ni sehemu gani.
Kutokana na imani potofu mbalimbali kwenye jamii, watu wengi wanakuwepo wanalipa swali ili swala la chanjo. Kwa mitazamo yenu, kwa nini?
Kwa mfano kama ile chanjo iliyopita mashuleni, mimi mtoto wangu wa mwisho yani aliponea kufa. Kwanza alipotea kwa maana ilipita kwenye mashule. Ndio maana unakuta Watanzania wengi tunaogopa hizo chanjo. Nasikia kwamba kuna chanjo fulani, watoto wote mnatakiwa kwa mtendaji sijui nini mpeleke watoto chanjo. Sasa unakuta wazazi wengi tulikuwa tunaogopa, sasa tunasema kwamba ile chanjo mimi sitaki, kwa sababu tunaona madhara ya nyuma. Watoto wengi waliopewa ile chanjo, wengine walipoteza fahamu. Hata na mimi wa kwangu kwanza alipotea, nikaja kumpata saa 4 ya usiku. Kwa wazazi, yani kwingine kwenye grupu lingine. Kwa hiyo
Ngoja kwanza kabla tujamaliza ushauri, kwa nini nataka hiki kitu ueleze, kwa nini watu wengine, watoto wengine walipata walidhurika hivi?
Walipata hiyo shida.
Ehe.
Ile ni ilikuwa ni, unajua huwezi kuchanganya vitu vya udaktari na vitu vingine. Ile chanjo tunasikitika ilipelekwa shule. Shuleni kuna walimu. Mwalimu ajue ABCD ya dawa. Ile dawa ilikuwa ni chanjo ya kichocho. Chanjo ya kichocho ina nguvu sana. Daktari kabla hajakupa ile dawa ya kichocho lazima akuambie kwanza, lazima ule na umeze usiku wakati unaenda kulala, na kesho yake asubuhi kama mtoto anaenda shule asiende shule kwa hiyo siku ya kesho. Sasa wameenda kuwapea watoto shuleni, hajala kitu tangu asubuhi, ni lazima angedondoka.
Sawa sawa.
Tulisikitika kwa ile,
Maana kazi.
Kweli kabisa. Hapo hata mimi nashukuru kwa sababu
lakini napenda niwaambie wazazi, chanjo hazina madhara hata kidogo. Yaani kama unataka kwenye chanjo, njoo hospitalini, uliza nesi, uliza daktari. Hakuna kitu kizuri kama chanjo. Mimi watoto wangu wote wamechanjwa na hawaugui ovyo, yaani akiugua ni bahati mbaya imetokea.
Daktari, asante sana.
Nashukuru sana.
Jamani, lazima tuseme asante.
Tunashukuru sana sana
Nafurahi sana.
nashukuru kwa msaada wake.
sana, tunashukuru.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa,
Ndio. Hii minibus.
Maana ushauri wake umetufungua tena sisi wengine.
Kabisa.
ni kweli kabisa.
Kweli.
Minibuzz ine bahati.
kabisa.
Tukikuja na mada ndio kila wakati tukisema mada anapata mtu ambaye ni wa ile ile anahusika na hiyo.
Hatuna bahati, tumebarikiwa. Alafu watu wasidhanie kwamba tumemweka.
Tumekuja tu ile kwa
Tena
Mimi mwenyewe nilikuwa
Tumekuja mwenyewe
umembembeleza sana.
nimechelewa, ndio maana nikajikuta
ndio nipembeleza mimi ning'ang'ana mpaka
kambembeleza mama mpaka aingie huko.
Umembembeleza kweli.
ndio
Kwa hiyo ndio hivyo, tumebarikiwa.
Mungu
sana.
Lakini mmesikia jamani,
alifanya.
Ndio.
mmesikia kabisa kwamba chanjo ni muhimu.
Nimesikia.
Hii ya virus ya Rotas ni muhimu sana, na lazima uchanje mtoto wako kwa sababu madhara yake baadaye hayawezi kuepuka
Ndio.
Alivyoongea dokta,
kabisa.
Ndio kwa mimi
Kwa hiyo kuwa makini.
nimekubali mimi mwenyewe kwa sababu hata
kwa upande yangu mimi hii chanjo yote nikubaliana naye, lakini kuna hii moja walisema ya punda. Sasa kwa mimi nafuga punda atakuwaje?
Nilijua. Mimi nilijua tu unaenda huko.
Mimi sasa nafuga punda,
Sijui wewe sijui tukushauri vipi kwa hiyo uliofuga Masai bwana, waambie watu wengine huko kwenye TV wanataka.
utanichanjia punda yangu. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako hapo, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo ingarajio.
Basi sasa hivi tushushe watu, alafu tukirudi tunaanza mada ya pili rasmi.